Moja kati ya vitu ambavyo Kigaila vimekuwa vikirushwa kuja kwako ni swala la kudaiwa kwamba wewe na Salum Mwalimu ndio mligonga mihuri ya kupeleka majina ya wagombea, majina ya wabunge wa viti maalum maarufu kama COVID-19.
Kaka, sikiliza, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Ni mjinga tu anaweza kufikiria hivyo. Anayegonga muhuri ni katibu mkuu. Mimi sikuwa katibu mkuu.
Lakini nyewe mlikuwa manaibu katibu wakuu na wanasema ndio mlichukua muhuri wa katibu mkuu.
Nisikilize. Mimi sikuwa katibu mkuu. Mimi kwanza mimi nilikuwa niko India. Sikiliza, mimi nilikuwa niko India. Mwezi wa 12 ndio nimerudi hapa. Na watu wameshapa tayari. Kwa nilichukua muhuri wa katibu mkuu nilikuwa niko India. Nikagonga. Kwa ni mjinga anaweza kusema hivyo. Na sheria inajulikana, anayegonga muhuri kwa wabunge ni katibu mkuu. Na katibu mkuu Mnyika alikuwepo. Sasa tunagongaje sisi? Na tume gani inayopokea inaweza kupokea barua imegongwa muhuri na naibu katibu mkuu wakati katibu mkuu yupo, halafu ikakubali? Ni mambo ya kitoto hayo.
Wanasema kwamba kuna uwezekano.
Sikiliza, wanasema kaka, unajua sikiliza, mambo ya kusema mimi si niko hapa. Si kama wanasema si mimi ndo nakwambia. Yaani wewe unaweza kufanya kituo chako kinakuwa kimepitwa na wakati, kinajadili mambo ya 2020 leo hii katika wimbi la uchaguzi mkuu ambalo tungekuwa tunajadili mambo ya uchaguzi mkuu huu, sio? And we will be fair kama tutajadili na wewe mambo ya uchaguzi mkuu huu, baadaye ya kujirudisha nyuma ukaanza kuongea propaganda za 2020. Wala hizo propaganda mimi
Nilitaka ufafanue hili kidogo kwa sababu limekuwa likisemwa na sija kusikia ukilizungumza.
sasa unataka ungeniuliza siku nyingi, sio wakati wa uchaguzi.
Kwa sababu nimekutana na wewe leo, inabidi nikuulize leo leo.
Sikiliza kaka, kama hukula mapema huwezi kula wakati unaoga.
Wamekuwa wakikutuhumu hivi kwa sababu waliona moja kati ya waliokuwa bungeni alikuwa ni mke wako,
Sikiliza bwana, hayo mambo mimi nimeshajibu. Hilo endelea nalo. Mimi nimekuambia nilikuwa niko India. Anayesema nikuwepo hapa aseme. Nikwambia mimi sio katibu mkuu. Nimekwambia sheria inataka katibu mkuu ndo agonge mihuri hizo barua na ndo ana sponsor nani wagombea. Hayo yote hayanihusu. Sasa ukitaka kusema kwa sababu nani, kwa sababu nani, hizo ni sababu zako na wao. Kaulizaneni nyie, sio mimi.
kwa sababu hao wameunganisha nukta kuona kwamba mke wako sasa hivi amejiunga CCM na wewe umeondoka Chadema kwenda Chaumma.
Sina majibu kwenye hilo. Nimeshakueleza. Kama unaweza kuelewa unaelewa. Nimeshakueleza. Sikuwepo, sikuwa katibu mkuu na sheria hainiruhusu mimi kama naibu katibu mkuu kugonga mihuri. Na tume wasingeweza kupokea.
Wanaona kwamba swala la mke wako kujiunga CCM kutoka Chadema baada ya kufukuzwa naye kukimbia Chadema kwenda Chaumma kama ni swala linalounganika na kuwepo kwa majina yaliyogongwa muhuri wa katibu mkuu kwenda tume ya uchaguzi.
Nimeshakueleza. Majibu unayo. Kama wanakueleza hivyo, mimi nimekueleza. Kama unataka majibu mengine yatafute. Lakini mimi nimeshakueleza sikuwa.